Kesho natamani nikutane na mtu mmoja mmoja. Nitakuja hapa kanisani mapema sana kwa wale wenye shida, ili tuongee uso kwa uso, nikushauri, nikuombee. Kuanzia majira ya saa 4 kasoro hapo nitajitahidi niweze kuwa nimefika. Nitawahudumia wa kwenye redio kuanzia saa 2 hapo mpaka saa 4, masaa mawili. Najua wamebaki kama watu 60 hivi ambao bado meseji zao na sijamaliza kufanya maombi. Lakini katika niliowaombea kwenye redio kwa njia ya online wameshaokoka watu 12.
Amen. Asante.
Lakini nimefurahi sana, kuna wamama wengine wamefika. I say, mama njoo hapa. Kuna mama wawili, kuna mama kimbia hapa. Huyu nitamani nimpe muda aweze kutoa ushuhuda mmoja mkubwa sana. Mama amefika hapa. Ajat. Amekutana na Yesu.
Amen.
Hello.
Amen.
Amekutana na Yesu. Na leo utaona Mungu atakavyomfungua zaidi, na atakuwepo hapa kesho Jumapili. Natamani nije nimpe muda akupe ushuhuda, utatetemeka. Nimesikiliza ushuhuda wake, machozi yakataka kunitoka. Nikajipa moyo mkuu, lakini nikashangaa imani kubwa alionayo.
Amen.
Amina.
Imani alionayo ndio Yesu ile aliyesema, sijaona imani katika Israeli kama
Yes.
Amen.
hiyo.
Amen.
Na kwa sababu ya imani hiyo, mkono wa Mungu upo juu yako kukufungua vitu vyote leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Na Bwana atakutendea. Tunapokuwa tunamaliza utaona miujiza.
Yes.
Mama mwingine yuko hapa. Yuko jana, mama simama pale.